Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia, kituo kinachotibu kwa kutumia mimea asilia isiyokuwa na kemikali yoyote kwa ajili ya afya yako. Leo tutatoa elimu juu ya tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ugonjwa huu ulizoeleka kama kwamba ni ugonjwa ambao unapata watu wazima au wazee kwa sababu ya historia ama chanzo cha ugonjwa huu. Tunapozungumza mtu anakuwa na vidonda vya tumbo, kuna vyanzo ambavyo vinaweza kupelekea ukapata ugonjwa huu. Unaweza kupata vidonda vya tumbo kutokana na msongo wa mawazo, ama ukapata vidonda vya tumbo kutokana na kutokula chakula kwa wakati. Sasa kwa sababu ya historia ya ugonjwa huu, chanzo chake kwamba aidha ni msongo wa mawazo na kutokula chakula kwa wakati, iliaminika kama ni ugonjwa ambao unapata watu wazima. Tofauti na sasa hivi vijana wengi wamekumbwa na tatizo hili, hasa ukizingatia wakati mwingine wa vijana wengi wanajiingiza katika mahusiano wakati mwingine wakiwa na umri mdogo, ama pia katika msongo wa mawazo kutokana na mazingira ya kimaisha, hali ambayo inapelekea kutokula chakula kwa wakati na hata kupelekea kupata tatizo hili la vidonda vya tumbo. Utajuaje sasa kwamba wewe ni mtu ambaye ana tatizo la vidonda vya tumbo? Kuna dalili ambazo zitakuashiria kwamba wewe una dalili ya vidonda vya tumbo. Kwanza, wakati mwingine tumbo kujaa gesi, au wakati mwingine kusikia kiungulia cha mara kwa mara, lakini pia kusikia maumivu kwenye chembe cha moyo maeneo haya, unakuwa unasikia maumivu makali, na wakati mwingine kusikia maumivu ya uti wa mgongo. Hizi ni moja ya dalili ambazo unaweza ukaziona ama ukazipata ukiwa na dalili, ukiwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Lakini nje ya hilo, dalili zingine unaweza kuzipata, yawezekana unapokula chakula hasa chenye chumvi, chenye pilipili au chenye yani kichungu sana, basi inakuletea tatizo aidha la tumbo kuuma ama wakati mwingine kwenda chooni. Lakini nje ya hilo, wakati mwingine unapokuwa na tatizo la vidonda vya tumbo, unapopata jambo lolote lenye kukustua, basi tumbo linakuvurugika kabisa, na hata wakati mwingine pia kama nilivyosema kwenda chooni kwa sababu ya hali hiyo. Lakini nje ya tatizo hilo, ukiwa na tatizo la vidonda vya tumbo, unatengeneza asidi nyingi, au ukichelewa kula chakula, ukila kidogo tu tumbo linakuuma sana. Na kuna watu wengi wanapokuwa na tatizo hili wanalichukulia kama tatizo la kawaida, lakini ugonjwa wa vidonda vya tumbo ni hatari kwa sababu una stage ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu ambayo inaweza kupelekea hatua ya kichefuchefu, kutapika hadi kutapika damu, hali ambayo inaweza kuhatarisha maisha yako. Na unapokuwa na tatizo la vidonda vya tumbo, pia hata wanaume uwezo wao unapungua, na nje ya hilo vile vile inaweza kusababisha tatizo la pressure, kwa sababu yale ya maumivu unakuwa unapata mara kwa mara inaweza kuletea shida kubwa zaidi ambayo ya kupata tatizo la pressure. Nje ya hilo, unapokuwa na vidonda vya tumbo, kwa maana asidi inakuwa inazalishwa nyingi kwenye utumbo, hali ambayo inaweza kupelekea kupanda juu asidi mpaka kwenye koo, hali ambayo inaweza kupelekea kuunguza koo, na koo linapounguza wakati mwingine hutengeneza tezi kwenye koo, hali ambayo inaweza kupelekea wakati mwingine koo ukiwa unaongea yani kama kuna kitu ambacho kimekwama fulani nataka kiondoke, lakini hakiondoki. Kumbe kwa sababu ya vidonda vya tumbo asidi inapandisha na kuunguza koo, hali ambayo inaweza kupelekea wakati mwingine kupata shida ya saratani ya koo. Kuna watu ambao wamepata saratani ya koo kwa sababu tu ya kukaa na tatizo la vidonda vya tumbo kwa asidi kupanda nyingi kwenye koo. Kwa hiyo sasa vidonda vya tumbo vinatibika na vinapona. Acha mazoea pengine kwamba kunywa maziwa tu ni sehemu ya tiba. Hapana. Tumia dawa zetu. Tuna dawa yetu Magina iko hapa ambayo inatibu tatizo hilo la vidonda vya tumbo. Magina ndio suluhisho lako. Tumia Magina, afya yako ni jukumu letu.
Unaweza kututembelea katika kituo chetu kwa ajili ya tiba na ushauri. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Tuko barabarani kabisa. Kwa wakazi wa jijini Dar es Salaam wanaweza kufika kwenye kituo chetu kilichoko Mbezi Mwisho, kwa maana ya Mbezi ya Morogoro Road. Kwa wakazi wa kanda ya Ziwa wataweza kufika kwenye kituo chetu kilichopo Mwanza, maeneo ya Nyakato Buzuruga. Kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu wataweza kufika Maswa, maeneo ya Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonce, ndipo kituo chetu kilipo, wataweza kupata tiba ya matatizo yao. Kwa wakazi walioko nje ya Tanzania, kwa maana nchi za kusini mwa Afrika, wanaweza wakafika kwenye kituo chetu au kwenye tawi letu lililopo Zambia, maeneo ya Ndola, Mushiri Bonano, karibu kabisa na kituo cha Darajani. Namba yangu ya simu ni 0752629252. Afya yako jukumu letu.
NSONG'WA Traditional Clinic, afya yako ni jukumu letu.